Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimekuja leo Kitanga hapa mahususi kwa ajili ya kuja kushiriki mkutano wa kufunga kampeni. Niseme nisiseme? Hapa tuko tunakamilisha ratiba tu. Sisi ambao tunafahamu sayansi ya uchaguzi kwa jimbo la Kasulu Vijijini, CCM imeshashinda kwa kishindo, Kitanga ikiwa mojawapo. Najua wako wana CCM hapa na ambao sio wana CCM, na ziko sababu kwa nini tunasema tumeshinda kwa kishindo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Peni masikio kidogo, nitaongea hapa baadaye, nitawachia mkutano, maana leo nakata kama sita hivi za saba hivi za kwenda kuhutubia. CCM tumeshinda uchaguzi kwa sababu kubwa kama nne hivi. Sababu ya kwanza, wagombea wetu hawa wa vijiji, vitongoji na wajumbe wamepitia kwenye mchakato mgumu kwenye chujio la Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tunatafuta wagombea, tukatangaza uchaguzi ndani ya chama kwa maana ya kura za maoni. Mchakato umeenda, tukachuja, wana CCM wakapiga kura, tukapata wagombea ambao wamechujwa vizuri na ambao tuna uhakika hawa ni silaha, hawa ni turufu, mpinzani akijichanganya wanapita naye moja kwa moja. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunao wagombea bora kuliko wa upinzani, maana wao wanaokota okota tu wagombea, hakuna kura za maoni. Yeyote anayejitolea tu anataka kugombea kupitia si Chadema, kupitia ACT, anayejitolea wanachukua wanampa tu kagombee. Hakuna mchujo, hakuna vigezo, ni mradi tu hujitolee kwenda kugombea. CCM oye! Kwa sisi tumepata wagombea ambao wamechujwa kwenye mfumo wetu imara wa Chama cha Mapinduzi. Wagombea wana uwezo, ni wagombea ambao tuna uhakika nao, tunawaleta kifua mbele. Chama cha Mapinduzi kimewaandaa kuwa viongozi wa kata ya Kitanga. CCM oye! La kwanza, ukiachia mbali sababu ya ubora wa wagombea, rais wa nchi ni nani? Rais wa nchi ni nani? Wa chama gani? Haya, mbunge wa jimbo hili Sauti ya Radi chama gani? Narudia, mbunge wa jimbo hili Sauti ya Radi chama gani? CCM oye! Sasa unaweza ukaona kwamba ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio jamani? Ilani maana yake nini? Ilani ni kitabu ambacho chama kinaandaa ili kikishinda uchaguzi, serikali iliyoko madarakani ikusanye fedha na itenge bajeti kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyopo kwenye hicho kitabu. Sio kweli jamani? CCM oye! Sasa akija mpinzani kusema kwamba nitafanya moja, mbili, tatu, anatumia ilani ya nani? Kwa sababu ilani iliyoko madarakani, ilani ambayo serikali, mimi ni mbunge mwaka wa 9 sasa, naenda wa 10. Kila mwaka napitisha bajeti ya serikali, na kila mwaka waziri anavyosoma bajeti kuu huwa anasema hivi, bajeti hii imezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mpinzani ukija hapa ukaahidi vitu, unaenda kutekeleza ilani ya nani kwa bajeti gani? Kama sio uongo ni nini? CCM oye! Niseme tu, kila mwaka uchaguzi mkuu vyama vyote huwa vinaandaa ilani, si kweli? Baada ya uchaguzi, chama kinachoshinda uchaguzi ndicho ilani yake inatekelezwa na serikali. Mwaka 2020 tuliomba kura vyama vyote kwa wazi kabisa. Mwaka 2020 CCM ilishinda, maana ilani ya Chama cha Mapinduzi ndo ambayo inatengewa fedha na serikali kwa ajili ya utekelezaji wake. Maana nini? Ilani za vyama vingine vilibaki kuwa makaratasi ya kufungia mandazi. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu hawana serikali ya kutenga fedha kwa ajili ya kwenda kutekeleza.
Hawakushinda, hawakuunda serikali. Wanakitanga hawa ni wanajua mambo. Ndio maana rafiki yangu sana Elia alikuwa huko upande wa pili kule, diwani mzuri, ajenga hoja vizuri, lakini anavyosema haviko kwenye ilani ya CCM. Lazima tulia kwanza, tulia kwanza. Alivyo close akawa mjanja, akasema huu diwani huu hapana, ili uwe na manufaa kwa wananchi wa Kitanga lazima nihamie CCM, ni mnadi ilani ya chama tawala ambayo inatengewa pesa, na kweli miradi imemiminika hapa Kitanga. Kitanga oye! Niseme nisiseme? Kwa hiyo hata hapa najua wanakitanga watachagua CCM kwa sababu wanajua, wameshapata elimu kwa vitendo kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ilani inayotekelezwa. Sababu ya tatu kwa nini tunashinda uchaguzi kesho ni kwa sababu sisi tumejiandaa ndani ya chama na nje ya chama kushinda uchaguzi. CCM oye! Sisi tumejiandaa vizuri, tumetoa semina kwa viongozi wa kata, viongozi wa matawi, tumewaita Kasulu, wakati mwingine tumekuja hapa. Mimi mwenyewe mwezi wa 8 nilikuwa hapa.